Na ushirikiano wa ulinzi wa kikanda na masuala kadhaa kama hayo. Wakati hiyo inatamatika tu, inatoka taarifa kwamba Putin anakwenda tena China. Ukienda kuzungumza na huyu nakuja kukuuliza mliongea nini, na huyo akija huku na mimi nakuja huku kuzungumza. Yani hii dunia saizi usinyamaze.
Usikae ndani.
Putin wiki hii anakwenda tena China.
Bwana, Putin wiki anaenda tena China kwa rafiki yake Xi Jinping.
Ndio.
Na hii inatajwa kwamba vile vile ni ziara ya kihistoria katika miaka yao mingi ya urafiki miongoni mwa China pamoja na Urusi. Unafahamu wiki 3 zilizopita baada ya Rais Trump kuonana na Rais Xi Jinping, Putin na wiki moja baadaye alifunga safari kuelekea katika nchi ya China. Sasa baada ya viongozi wengi hapo katikati, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi na viongozi wengi kwenda katika nchi ya China, tumeshuhudia vile vile Rais Xi Jinping naye ametoka ameenda Korea Kaskazini na anarudi nyumbani sasa anakuja kumpokea tena Rais Vladimir Putin. Putin na Xi Jinping hawa sasa ndio wanaongoza. Kwanza hawa wana ushawishi mkubwa sana katika umoja wa BRICS, mataifa makubwa ambayo yamekuwa yakiongoza kuna dunia mpya sasa ambayo inaitwa hiyo multipolar, dunia ambayo sasa inaongozwa katika pande nyingi.
Ndio.
Lakini sasa walivyokutana mara ya kwanza walitoa tamko, declaration. Walisimika kinachoitwa multipolar world, yani walitoa tamko kama viongozi wawili kwamba sasa hivi tumeingia katika dunia mpya ya multipolar. Kwa sasa sio nadharia zile kama ambazo zilikuwa zinaelezwa labda na kina Francis Fukuyama au kina Huntington kwamba tulikuwa katika bipolar, unipolar, sasa multipolar. Sasa kina Putin wanasimika rasmi kwamba tupo kwenye kipindi cha multipolar, dunia ambayo sio tu inategemea utaratibu wa kimagharibi, hapana. Marekani na Uingereza na Ufaransa, si Ubelgiji, hapana. Dunia ambayo sasa hivi inaongozwa na pande nyingi. Sasa hawa ambao wanaendeleza multipolar ni Rais Xi Jinping na mwenzake Vladimir Putin. Kwa nini hawa wana nguvu? Moja, ukitazama tangu Rais Xi Jinping ameingia mamlakani mwaka 2013 alivyochukua nafasi ya Hu Jintao, zimefanyika ziara za viongozi wa kiserikali na makampuni zaidi ya 896.
Zaidi ya 800.
96. Hii inakuonyesha kwamba dunia imeikimbilia zaidi Beijing. Yaani viongozi wengi wa kiserikali, taasisi nyingi za kiserikali, wanadiplomasia wameenda zaidi Beijing. Hii sasa katika taifa, katika kujijenga, hii inakupa picha kwa namna gani China limekuwa ni kimbilio ya kiuchumi, diplomasia na ushawishi katika ulimwengu. Na vile vile unafahamu kwamba vikwazo vya kimagharibi vimekuwa vimewekewa katika nchi ya Urusi, hiyo inaitwa total economic sanction. Sasa Putin na China, kuna kwamba Xi Jinping wana mpango wa kujenga power point ya nyuklia pamoja na mifumo ya mafuta na gesi ambayo itatoka kutoka China mpaka Urusi. Urusi unafahamu kwamba ni taifa ambalo limekuwa lina nguvu kubwa ya ushawishi wa mafuta na gesi. Makampuni yao makubwa ya Gazprom, Ulaya yote kwa mfano haiwezi kuishi bila Urusi. Ndio maana kuna msemo ambao unasema dunia inahitaji Urusi kuliko Urusi inapohitaji dunia, kwa sababu Urusi inaweza ikaishi bila dunia. Wao wana gesi, wana mafuta, nchi kubwa. Tanzania katika kwa Urusi inaingia zaidi ya 17. Wana madini, wana kila kitu. Kwa hiyo kuna huo msemo kwamba dunia inahitaji Urusi kuliko Urusi inapohitaji dunia. Sasa unafahamu kuna vuta ni kuvute katika mlango bahari Hormuz kule Iran, na China wamekuwa wanufaika wakubwa wa mafuta ya Iran kwa asilimia 67. Sasa pale kuna hiyo antagonist kwa mafuta sometimes yanapita, vita vinaanza vinarudi. Kwa sasa hivi vile vile ni fursa ya Xi Jinping na mwenzake Rais Putin kuendeleza ushirikiano mkubwa wa sekta nzima ya mafuta, kwa sababu unafahamu China wao wanahitaji mafuta kwa sababu ya viwanda. China wanachangia asilimia 30 ya bidhaa zote duniani za viwandani. Yaani kama wewe unatumia chochote kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi haukosi bidhaa, Utamgusa Mchina.
utamgusa Mchina.
Kwa sasa mafuta yanatoka wapi? Yanatoka kwa Putin, kwa nchi ya Urusi. Kwa sasa hii inatajwa kwamba ni ziara kubwa ya kihistoria ambayo itawahusisha viongozi wakubwa, na hawa wakikutana huwa wanahitaji marafiki. Rafiki yangu Vladimir Putin, rafiki yangu Xi Jinping. Na Rais Putin unafahamu kwamba alishinda uchaguzi mwaka 2024.
Na atakaa mamlakani mpaka mwaka 2036.
2036.
Alafu Xi Jinping mwaka 2020 chama chao cha CPC kiliamua bwana, kwa sababu wewe bwana umetutoa katika umaskini.
Yeye ni wa kudumu.
Sasa hivi Wamarekani wanatuogopa, dunia yote inatuheshimu, Umetutoa mavumbini.
Umetutoa mavumbini.
Kwa nini uondoke?
Kaa hapo milele.
Kaa hapa, kwa nini uondoke?
Mpaka afya.
Sikiliza, Xi Jinping una nguvu. Hujachoka, una mipango, una vision.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Kwa nini tukubadilishe?
Kwa nini tukubadilishe?
Tuanze kuteseka. Kaa hapo hapo.
Sasa hapo tunaweza tukajifunza sasa katika nchi zetu za Kiafrika. Mnapata kiongozi mzuri, kwa nini aondoke? Wachina wao waliamua kwamba sisi hawezi kuondoka.
Na hamna anayelalamika.
Nani analalamika? Umesikia Wachina wanalalamika kuhusu Xi Jinping? Yaani wananchi, chama kiliamua kwamba sisi tunakupa rais wa maisha.
Wa maisha.
Endelea kutimiza ndoto zetu. Sasa wewe mnampata kiongozi, hii demokrasia ya miaka mitano mitano.
Afrika huko ni ngumu kumpata mtu akumpa milele. Huko Afrika kumpata mtu akumpa milele.
Kama amekuja mtu mzuri afu mnasema huyu atoke.
Tumpe milele. Anabadilika huyu. Akishagundua kumbe mmempa milele anabadilika.
Sasa mtu kama Xi Jinping unampata wapi tena? Unajua kuna watu mtei hawaonekani kila saa. Na hawaonekani kila saa na huwezi kuwakuta kila mahali.
Na China walichowini nadhani ni kutokuwa kwenye kutokuingilia sana mambo ya dunia yanayoendelea. Yaani wao wanawaza pesa. Yaani wao wakiona kuna mgogoro sehemu wao wapo kwenye hela zao. Kama kuna mchongo wa hela wanashirikiana na wewe, wanaupata hela. Kama kuna uwezekano wa kukuza kitu kwenye nchi yao wanakikuzia, lakini wao nadhani hawaingii sana kwenye migogoro ya kidunia moja kwa moja kama taifa kwenda kupambana kusaidia mtu. Wao wanaingia kama biashara. Kwamba kuna biashara tufanye, tuzungumze, tuwezekane, tuwekeze hapa na hapa, tuondoke. Nadhani ndio hicho kinawasaidia.
Na hiyo ndio imekuwa tofauti kubwa kati ya wao na Marekani. Na unajua Wachina wao wakija kwenye nchi yako, bwana wewe unaamini kwa demokrasia? Wewe amini tu.
Wewe amini. Wewe uamini, kama huamini huamini. Wewe kana imani yako.
Ndio maana China wao wanafanya biashara na Sahel, si Venezuela, si Irani, Djibouti.
Hakupangie kwamba ili nifanye na wewe lazima kwanza wewe unaamini.
Yaani kuna nchi hapo, kuna nchi wakikupa hela zao
wanataka ufikiri kama wao.
Watakwambia bwana, sasa tunataka uweze kuzipa haki makundi ambayo yanaitwa makundi minority. Unajua makundi minority katika nchi? Yaani kuna yale makundi yale Yenye utata.
yenye utata.
Makundi ya wachache. Sasa hao lazima uweze kuwalinda. Sasa huo ni mkopo ambao una masharti. Haya wewe bwana, demokrasia yako sasa tunataka, kwa sababu sisi tunaamini kuna hiyo, kwa sababu unafahamu nchi za Ulaya zinaamini kuna core value, human rights na democracy. Sasa ile zetu ambazo tunakupa, tunataka sasa uache uhuru. Uhuru wako usio na mipaka. Lakini akija Mchina, sikiliza, tunaingia mkataba wa nini? Wa kujenga madaraja. Haya, tufanye biashara. Tunaingia mkataba wa nini? Wa kujenga sijui miundombinu, tufanye biashara. Na ndio maana ukiutazama huo mradi wa Belt and Road Initiative, zaidi ya nchi 50 umepita. Unatoboa paka Nottingham katika nchi ya Uholanzi unapita. Huo mradi wa Belt and Road Initiative. Kaka, huo ni mradi mkubwa. Yaani huo anakuja anajenga bandari, anajenga reli. Yaani ni China anataka kujiunganisha na dunia. Unapita paka Pakistani huko unatoboa. Irani unatoboa paka unapita paka wapi? Paka Uholanzi. Unapita unatoboa Afrika. Kwa hiyo anajenga bandari, anajenga reli. Lengo la msingi ni kwamba ni kusafirisha bidhaa za Wachina.
Za Wachina.
Kwa sababu yeye alivyojipanga, kwa sababu si kiwanda cha dunia. Sasa hapo sasa hofu ndo ya Trump ndo hiyo hapo. Anachokifanya sasa, ayamtoe Maduro,
wavuruge Irani.
Wavuruge Irani. Na unafahamu shirika la ujasusi wa nje la Urusi, actually FSB, nafikiri ni SVR, walitoa ripoti kwamba upo mpango vile vile wa hizi nchi za Sahel. Na wakina Burkina Faso, wakina Mali, wakina Niger. Unajua wale nao wamewafukuza sana wa Marekani na Wafaransa. Wamewaambia nyewe ondokeni, hatuwataki hapa. Sasa vile vile unafahamu haya mataifa nayo wakikaaga huwa hayakubali kirahisi. Na kama wakikuta umoja wa kitaifa labda unalegalega, Umeyumba, wakikuta propaganda ni nyingi kuliko uhalisia.
Umeyumba.
Kwa wao wamekuwa wakitafuta changamoto za ndani alafu wanazitumia kama fursa. Kwa hiyo kwa Wachina wao wamethibitika kwamba wao hawapangii watu nini cha kufanya. Wao wanakuja kufanya biashara.
Na ndio maana wao hawajawahi kuquestion kuhusu utawala wa Ayatollah au utawala labda wa Maduro. Ushakusikia Xi Jinping anasema kwamba sio vitu vyao.
Sio vitu vyao.
Wao wanasema bwana, tunakuja kwako kuingia mkataba wa ushirikiano wa mafuta.
Yeah. Shirikiana mafuta tumalize.
Lakini huko upande wa pili sasa ukipewa dola zao, ukipewa
Lazima uamue, fikiri kama wao.
ufikiri kama
Ipo listi pia ambayo imetoka duniani ya marais au viongozi ambao wamekaa sana madarakani duniani. Tuseme wamekaa sana ama wameng'ang'ania ama wamedumu. Sababu kuna uwezekano umekaa sana lakini ndo kama China kwamba watu wamependa tu. Kuna wengine pia umekaa sana kwamba wewe uliamua tu kukaa sana. Imekuwa mjadala pia duniani nimeona. Watu
Na kabisa, na hapa nitataja haraka haraka, nitawataja watatu.
chap chap.
Kwanza kuna huyu anaitwa Paul Biya. Paul Biya huyu unafahamu amekaa kwa umri takriban miaka 51 madarakani.
Ya madarakani.
Alianza kama waziri mkuu
Ndo anaongoza duniani kutoka Afrika.
Afrika. Na ameshinda uchaguzi juzi.
Ameshinda juzi
Paul Biya miaka 51.
madarakani. Sasa hivi ana miaka ya umri ni miaka
86 au 92.
90 na kitu hivi. 91 2 pale.
Miaka 51. Afrika Mashariki kuna Mzee Museveni pamoja na Paul Kagame. Hao ndio viongozi ambao wamekaa muda mrefu mamlakani. Ulaya ni Alexander Lukashenko. Lukashenko unajua tangu uhuru wa Belarus mwaka 94 hajatoka mamlakani. Huyu anaitwa the longest presidential in Europe. Unamuita kwamba ni kiongozi ambaye amekaa muda mrefu katika nchi ya Ulaya, takriban miaka 31 kutazama.
Muda mrefu.
Alafu anaingia Vladimir Putin. Putin anaingia kwenye hii list.
Yupo hapo kwenye list.
Sasa Putin akifikisha miaka 36 ataipita rekodi ya Joseph.
Akifika 2036.
Ataipita rekodi ya Joseph Stalin. Kwa sababu Stalin yeye alivyoingia mwaka 1924 baada ya kufariki Lenin, aliongoza mpaka mwaka 1953.
Ambaye alikaa miaka
Stalin ndo ameijenga Urusi. Yaani Urusi unaiona ya Umoja wa Kisovieti imejengwa na Stalin. Kwa Putin atavunja rekodi ya Stalin. Kwa sababu Putin naye ameanzia mwaka 99 kama waziri mkuu, mwaka 2000 akachaguliwa tena, aliitwa ofisini na Boris Yeltsin.
Ambaye anza leo.
Akamwambia sikiliza, hii nchi mimi nakuachia.
Endelea na urais.
Sio swala la uchaguzi. Yaani uchaguzi wa Urusi ulifanyika kama kiini macho.
Ndiyo tayari mtu ashaamua.
Wanaandaa KGB wakikaa, sikiliza kijana, tunaamini wewe unaweza kufanya ukatuvusha. Tujiulize leo hii Urusi ipo wapi?
Imevuka haijavuka.
China leo ipo wapi?
Bwana wewe endelea kutuandikia maoni kupitia 068.